Pamoja na ushauri wa madaktari ya kwamba ana majeruhi na hataweza kuhudhuria michezo iliyosalia ya kikosi cha klabu ya Santos, nahodha wa kikosi cha Santos pamoja na nyota wa Brazil mshambuliaji Neymar Dos Santos alikaidi maagizo ya daktari na kuamua kucheza katika mchezo kati ya Sport Recife dhidi ya kikosi cha Santos juma lililopita na kuisaidia klabu yake ya Santos kupata matokeo ya ushindi ya magoli 3-0. Neymar yeye akifunga goli pamoja na kupiga assist moja katika mchezo huo na kuifanya klabu yake at least kuendelea kupambana na kukaa katika nafasi nzuri ya kujiepusha na kushuka daraja. Alfajiri ya leo kwa mara nyingine tena Neymar Dos Santos licha ya majeruhi aliyoendelea kuwa nayo, anacheza huku akiwa na maumivu, lakini ameisaidia klabu yake ya Santos kupata ushindi wa magoli 3 tena kwa sifuri dhidi ya kikosi cha Juventude na kufikisha jumla ya alama 44 katika msimamo wa ligi kuu soka nchini Brazil, wakiwa katika nafasi ya 14 mpaka hivi sasa, miongoni mwa timu ambazo zinakaribia kabisa kukwepa nafasi ya kushuka daraja, ukiwa umesalia mchezo mmoja pekee wa mwisho kabla ya kuamua nani anateremka daraja katika ligi kuu ya Brazil. Neymar alfajiri ya leo amepiga takriban magoli 3, hat-trick katika mchezo huo, licha ya kwamba amekuwa na majeraha katika huo mchezo. Lakini sasa cha kujifunza kwa Neymar Dos Santos ni kwamba amekuwa akilalamikiwa kwa muda mrefu sana na mashabiki wa Santos ya kwamba amekuwa haisaidii klabu hiyo kwa namna yoyote ile. Pamoja na dau kubwa la usajili na mshahara mkubwa wanaomlipa Neymar toka ajiunge na kikosi hicho kutokea Al Hilal ya Saudi, timu hiyo imeshindwa hata kukaa katika nafasi ya kushindana ubingwa, na hivi sasa tunapozungumza imesalia mchezo mmoja, lakini bado haijakwepa kushuka daraja. Utofauti kati ya timu mbili za juu ambazo zitateremka daraja, kwa maana mbili tayari zimekwisha kuteremka ikiwemo Juventude ambayo wamecheza nao alfajiri ya leo, mbili zinazosalia utofauti kati yao na timu nafasi ya 14 ambayo ni Santos ni takriban alama 3 peke yake, ambazo kama wakishindwa kuzipata katika mchezo wa mwisho kikosi cha Santos kinaweza kuteremka daraja. Neymar ameendelea kujitoa na ameendelea kuipambania timu hiyo na ameendelea kupuuza pia yale maneno ya kwamba kwa namna moja au nyingine amekuwa haisaidii timu hiyo katika nyakati ambazo zinamhitaji. Kumekuwa na shutuma nyingi pia za rais wa klabu ya Santos akiaminika kwamba amepiga pesa kwenye usajili huo wa Neymar na amefanya pia usajili wa kishikaji kwa sababu mchezaji huyo amekuwa na majeruhi ya muda mrefu, hawezi pia kuisaidia timu. Lakini Neymar anaendelea kupambana na mchezo wa mwisho watakaocheza, kwa maana mechi ya 38 watakayoicheza Santos viwili vilivyosalia. Lakini mara baada ya hapo inafuata pia ligi ile ambayo inafanyika katika jiji ile la Sao Paulo, takriban timu takriban 15, 16 zinakwenda kushiriki katika ligi hiyo na timu 8 zitafuzu kwenda katika hatua ya mtoano, kwa maana ile ligi ambayo inafanyika kuanzia mwezi wa kwanza, kwa maana mwezi Januari mpaka mwezi wa 4. Santos ni miongoni mwa zile timu kubwa ikiwemo na Palmeiras na timu zingine ambazo zinatokea katika mji ule wa Sao Paulo zitakwenda kushiriki katika ligi hiyo ambayo inafanyika kila mwaka kipindi cha mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 4. Kwa Santos bado ana mapambano ya kufanya, lakini Neymar Dos Santos kwa mara nyingine tena amekuwa shujaa wa kikosi cha Santos akifunga magoli 3 ikiwa ni mchango wa magoli 6, magoli 5 katika michezo miwili ya mwisho ya kikosi cha Santos licha ya kuwa na majeraha.